CRI Idhaa ya Kiswahili. Ni wakati mwingine msikilizaji, na kukaribisha kwenye matangazo haya ya idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa inayokutangazia kutoka Beijing. Na kukaribisha msikilizaji unaotufuatilia kupitia masafa mbalimbali na wale mnaotufuatilia kupitia redio wa shirika, bila kuwasahau wale mnaotufuatilia kupitia tovuti yetu ya CRI.cn pamoja na mitandao mingine ya kijamii.
Naitwa Caroline Nasoro na tunaanza kwa taarifa ya habari. Kwa muhtasari, Baraza la Biashara la Afrika Mashariki laangazia soko la kikanda ili kuchochea ukuaji wa uchumi. Wakimbizi wenye asili ya Afrika washuhudia ubaguzi wa rangi nchini Marekani. Na shirika la afya duniani lasema dawa za mitishamba za Kichina zinaweza kutibu virusi vya korona. Baraza la Biashara la Afrika Mashariki litaongeza fursa zinazotokana na eneo la biashara huria la Afrika ili kuchochea uwekezaji, ukuaji na ufufukaji baada ya janga la virusi vya korona. Akizungumza katika mkutano ulioandaliwa kwa pamoja na baraza hilo na Kamati ya Uchumi wa Afrika ya Umoja wa Mataifa uliofanyika kwa njia ya mtandao jijini Nairobi nchini Kenya hapo jana, mkurugenzi mtendaji wa baraza hilo John Bosco Kalisa amesema kanda hiyo inaweza kufaidika na kuanzishwa kwa soko lisilo na mipaka la bara la Afrika, kuwa na usawa katika ushuru, kuondoa vizuizi vya kibiashara na kushiriki zaidi katika biashara kwa njia ya kidijitali. Ameongeza kuwa faida zinazoweza kupatikana ni pamoja na kuongezeka kwa biashara ya kuvuka mpaka, uwekezaji, ajira, kuongeza thamani ya bidhaa, ushindani katika sekta binafsi, uvumbuzi na uhamishaji wa ujuzi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amepongeza kuanzishwa kwa tume ya mpito ya Umoja wa Afrika nchini Somalia. Katika taarifa yake iliyotolewa jana, Guterres amesisitiza uungaji mkono wa Umoja wa Mataifa kwa Somalia. Pia amesema anaunga mkono kikamilifu tume hiyo na vikosi vya usalama vya Somalia kupambana na kundi la Al-Shabaab. Pia amewataka washirika wote wahakikishe ufadhili endelevu wa kifedha kwa tume hiyo na kutoa vifaa vinavyohitajika kwa vikosi vya usalama vya Somalia ili kuunga mkono mpito wa usalama wa nchi hiyo. Mamlaka nchini Sudan jana zilifunga madaraja mengi yanayounganisha miji mingine na mji mkuu wa nchi hiyo Khartoum na kutangaza rasmi sikukuu ya kitaifa, wakati maandamano yakipangwa kufanyika siku hiyo. Taarifa iliyotolewa na kamati ya masuala ya usalama ya nchi hiyo imesema madaraja yote yatafungwa siku ya Jumatano isipokuwa madaraja ya Suba na Al-Halfaya ambayo yatakuwa wazi. Pia mamlaka za usalama zilifunga barabara kuu za mjini Khartoum na kupeleka vikosi vya usalama katika makao makuu ya jeshi na ikulu. Wakati huo huo, sekretarieti ya baraza la mawaziri ilitangaza April 6 kuwa siku ya mapumziko nchini Sudan. Maandamano hayo yaliyoitishwa na kamati ya upinzani kutoka Muungano wa Nguvu za Uhuru na Mabadiliko na Shirikisho la Wanataaluma la Sudan yamekuja wakati kumbukumbu ya mapinduzi ya April 6 mwaka 2019 yaliyosababisha kuondolewa madarakani kwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Omar al-Bashir. Serikali ya mpito ya Burkina Faso imetangaza kuwa rais wa zamani wa nchi hiyo Roch Marc Christian Kabore aliyekamatwa tarehe 24 Januari wakati wa mapinduzi ya kijeshi yaliyomwondoa madarakani ameruhusiwa kurejea nyumbani kwake. Taarifa iliyotolewa jana na serikali hiyo imesema Kabore atarejea katika makazi yake kwenye mji mkuu wa nchi hiyo Ouagadougou, huku hatua zikichukuliwa kuhakikisha usalama wake. Kenya imeanza kushuhudia idadi ndogo ya watu wanaojitokeza kupata chanjo dhidi ya virusi vya korona, hususan baada ya wizara ya afya nchini humo kulegeza masharti ya kudhibiti kuenea kwa virusi hivyo. Aidha, Kenya inaweza kupoteza zaidi ya dozi milioni 1 za chanjo ya Johnson and Johnson ambazo huenda zitaharibika chini ya siku 10 zijazo endapo watu hawatajitokeza kwa wingi. Tom Wanjala na ripoti zaidi.
Naam, asante sana Daktari Anthony Akoto kwa kujiunga na idhaa ya Kiswahili ya CRI. Wiki iliyopita Wizara ya Afya nchini Kenya ikatangaza kwamba zaidi ya dozi 800,000 za Pfizer ya chanjo ya korona ama virusi vya korona, chanjo hiyo iliharibika, yani haingetumika tena. Na hivi majuzi tena imesemekana kwamba siku 10 zijazo, ndani ya siku 10 zijazo, endapo chanjo ya J&J Johnson and Johnson haitachukuliwa na Wakenya, basi bila shaka pia nayo itakuwa imeharibika. Bwana Anthony, ukiwa mmoja wa washikadau katika sekta ya afya nchini Kenya, tatizo lilitokana na tangazo la serikali kwamba hivi sasa masharti ya korona yameondolewa, ama tatizo linatokea wapi kwamba chanjo zinaharibika?
Kwanza kabisa ningependa kushukuru kwa mwaliko wenu CRI.
Karibu.
Na jambo hili ni la kutatanisha sana, sababu wakumbuka vizuri hapo nyuma Wakenya wengi walikuwa wanatafuta chanjo hii na hazikuwa zinapatikana kwa wakati huo. Ukikumbuka vizuri, foleni zilikuwa ndefu kwa mazahanati, kwa mahospitali, ukiuliza ya kwamba wafanyikazi wa idara mbalimbali za serikali na pia wananchi kwa ujumla waweze kupewa kipaumbele kupokea chanjo hii, lakini kukawa na changamoto wakati huo kwa sababu chanjo hizi hazikuwa zinapatikana ama serikali haikuwa inatoa chanjo hizi ziende katika maeneo mbalimbali nchini ili wananchi waweze kuzipokea. Kwa hivyo mi nikiangalia kwa undani ni kwamba kidogo ni kama inapitwa na wakati, kwa sababu wakati watu walihitaji sana, serikali haiko katika nafasi nzuri ya kuweza kuelezea ama kuwapa wananchi mwelekeo ama kuwapa chanjo hiyo. Jambo la pili, ukiangalia takwimu ambazo tuko nazo ni kwamba nchi yetu imepokea dosi karibu milioni 17.4 ambapo kuwa watu milioni 8.17 ni wale ambao wamepata chanjo zote ambazo zinahitajika. Wale tunaweza sema ni wale wako fully vaccinated, ambayo ni asilimia 15.2 ya Wakenya. Wale wamepokea chanjo nusu ni asilimia kama 30. Ukiangalia kwa wale wamepokea chanjo moja, kwa wale wamepokea mpaka chanjo ya pili na kuweza kumalizia, bado asilimia hiyo ni ya chini ukilinganisha na mataifa mengine kama India ambayo ni asilimia 60, mataifa kama Marekani ambayo ni asilimia 66, 67 hapo, na mengine mataifa mengine kama Brazil ambaye ni takwimu zake ni za juu zaidi ambapo ni asilimia kama 75. Na ukikumbuka mataifa haya ndio yaligongwa zaidi na ugonjwa huu wa COVID, na serikali ikaingilia kati ikaweza kuhakikisha ya kwamba kila sehemu za nchi hizo wakati ule wananchi wameweza kupokea chanjo hizo kwa wakati unaofaa. La mwisho, wakati serikali iliweza kuinua vikwazo ambavyo vilikuwepo kulingana na ugonjwa huu wa COVID, pia wananchi wengi waliweza kuamini ya kwamba ugonjwa huu umeisha na hakuna haja ya kuzidi kuenda kupokea sindano hiyo ya chanjo.
Naam. Naam.
Unajua Wakenya wengi, watu wengi kwa ujumla hawapendi sindano. Kwa hivyo iwapo watapata nafasi yoyote ya kuto kudungwa, basi watanyemelea nafasi hiyo wakose kushiriki katika mambo haya ya chanjo ambayo yanasukumwa na serikali. Ndio.
Na swali la mwisho kwako Daktari Akoto, wewe ukiwa mwenyekiti wa muungano wa madaktari katika magharibi ya Kenya, una ushauri gani kwa Wakenya? Una ushauri gani kwa serikali ya Kenya? Nini kinapaswa kifanyike?
Kwanza kabisa ni ugonjwa huu wa COVID haujaisha, bado tuna maambukizi ambayo yanaendelea. Kwa hivyo ni changamoto ambayo haijaisha. Kwa wale ambao hawajapokea chanjo na wamepokea chanjo moja hawajapata nyingine, ningewaomba tu waweze kupokea chanjo hiyo, kwa sababu tuliona ya kwamba baada ya kupokea chanjo maambukizi pia yaliweza makali ya maambukizi yaliweza kupungua kwa asilimia kubwa. Ndio.
Naam, nashukuru sana Daktari Anthony Akoto kwa mchango wako. Shukran.
Karibu.
Mimi ni Tom Wanjala na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa.
Marekani imeendelea kuwarudisha makwao wakimbizi wenye asili ya Afrika na Caribbean, huku ikiwakaribisha wale wanaoingia nchini humo wakikimbia mapigano kutoka nchini Ukraine na kuwafanya wakimbizi hao kulichukulia suala hilo kuwa ni ubaguzi wa rangi. Mwezi uliopita, Rais wa Marekani Joe Biden alitangaza mpango wa kupokea raia 100,000 wa Ukraine wanaokimbia mapigano nchini mwao na kutoa hadhi ya ulinzi wa muda kwa wa Ukraine wengine 30,000 ambao tayari walikuwa nchini Marekani na kusitisha kuwarejesha raia hao nchini mwao. Hata hivyo, wakimbizi wenye asili ya Afrika walionyesha wasiwasi wao kutokana na wakimbizi raia wa Haiti kurejeshwa nchini mwao na mapokezi mabaya ya wakimbizi wenye asili ya Afrika na Mashariki ya Kati ikilinganishwa na mapokezi wanayopewa raia wa Ukraine. Shirika la Afya Duniani hivi karibuni limetoa ripoti kuhusu ufanisi wa matibabu ya dawa za mitishamba za Kichina katika kutibu virusi vya korona na kuhimiza nchi wanachama wa shirika hilo kufikiria uwezekano wa kutumia matibabu na dawa hizo. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, matibabu na dawa za mitishamba za Kichina zinaweza kutibu watu walioambukizwa virusi vya korona, hususan wenye dalili ndogo na za kawaida, na kupunguza hatari ya kupata dalili kali. Ripoti hiyo imepongeza serikali na watafiti wa China kwa kutoa mchango katika kuongeza elimu na kuendeleza mbinu za kutibu virusi vya korona na kusema kuna haja ya kuendelea na utafiti wa matibabu na dawa za mitishamba za Kichina katika kutibu virusi hivyo. Na taarifa ya takwimu za uchumi wa baharini wa China kwa mwaka 2021 iliyotolewa na Wizara ya Rasilimali ya Asili ya China inaonyesha kuwa mwaka jana thamani ya jumla ya uzalishaji wa mazao ya baharini nchini China ilizidi dola za Kimarekani bilioni 1.4 na kuchangia asilimia 8 katika ongezeko la uchumi wa China. Taarifa hiyo imesema uwezo wa utafiti na utengenezaji wa vifaa vya ngazi ya juu vya baharini umeongezeka zaidi na baadhi ya teknolojia zenye uvumbuzi za uchumi wa baharini zimefikia kiwango cha juu cha kimataifa.
CRI Idhaa ya Kiswahili.
Mimi ni Jacob Mogoa nikiripotia kutoka jumba la mikutano la KICC mjini Nairobi. Endelea kutegea Radio China Kimataifa.
Inaarifu kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni wako wa kawaida George Njogopa wa Radio China Kimataifa, CRI.
Mimi ni Msekedide nikiripotia kutoka Kinshasa. Endelea kuitegea sikio CRI.
Mimi ni Tony Singoro na naripoti kutoka hapa Kampala, Uganda. Endelea kusikiliza Radio China Kimataifa.
Ikikutangazia kutoka Beijing. Hii ni CRI.
Na msikilizaji, hebu sasa tuelekee kwenye studio zetu za Nairobi kule nchini Kenya kuweza kupata habari za uchumi na biashara.
Hujambo na karibu kwa taarifa za uchumi na biashara. Mimi ni Kelvin Ogome. Safari za ndege za Jambojet kutoka Nairobi hadi Malindi, Eldoret, jiji la Kisumu na mji wa Ukunda zimeongezwa kufuatia idadi kubwa ya wasafiri wanaojiandaa kwa sherehe za Pasaka. Jambojet inayosimamiwa na shirika la ndege la Kenya KQ imeongeza idadi ya safari hizo kuanzia juma lililopita, na hili litaendelea hadi tarehe 23 mwezi huu, wakati ambapo shamra shamra za Pasaka zitakuwa zimekamilika. Mkurugenzi mtendaji wa Jambojet Bwana Ndegwa Karanja amesema tayari idadi ya wasafiri imeongezeka na sharti wakidhi mahitaji ya wateja wao kwa kuongeza safari hizo. Hata hivyo, bei ya tikiti huenda ikaongezeka kufuatia hili. Safari za kutoka Nairobi kuelekea Malindi zimeongezwa na kufikia 27 kila wiki ikilinganishwa na 23 za kawaida, huku safari kati ya Nairobi na Mombasa zikiongezwa na kufikia 53 kila wiki. Kando na maeneo ya pwani ambayo huwa na idadi kubwa ya wasafiri kutoka Nairobi, jiji la Kisumu ambalo ni la pili kwa kuwa na wasafiri wengi litakuwa na jumla ya safari 18 za ndege kila wiki kutoka kwa safari 14. Gharama ya maisha nchini Tanzania inatarajiwa kupanda kufuatia kuongezeka kwa bei ya mafuta. Mamlaka ya udhibiti wa nishati na huduma za maji EWURA ilianza utekelezaji wa bei mpya ya mafuta hapo jana Jumatano, hii ikiwa bei ya juu zaidi kuwahi kutumiwa kwa mauzo ya mafuta nchini Tanzania.
Lita moja ya mafuta ya petroli jijini Dar es Salaam itauzwa kwa shilingi 2861 pesa za Tanzania kutoka shilingi 2540, hili likiongezeko la shilingi 321. Bei ya mafuta ya petroli imeongezeka kwa shilingi 324 na kufikia shilingi 2692. Haya yanajiri siku chache baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwaeleza raia wa Tanzania kuwa bei ya mafuta itaongezeka kufuatia ongezeko la bei ya mafuta ghafi kote ulimwenguni. Tanzania vile vile ilirejesha ushuru wa shilingi 100 kwa mafuta, ushuru uliokuwa umeondolewa kupunguza mzigo wa maisha mwaka jana. Bei ya vyakula, sukari na vitu vingine vya kimsingi inazidi kuongezeka nchini Tanzania na katika mataifa mengine ya Afrika Mashariki kutokana na kuongezeka kwa bei ya mafuta. Bei ya vyakula nchini Uganda iliongezeka kwa asilimia 9.7 kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita, kwa mujibu wa takwimu kutoka Mamlaka ya Taifa ya Ukusanyaji wa Takwimu UBOS. Mamlaka hiyo imesema kuongezeka kwa bei ya vyakula vya msingi ikiwemo nafaka na samaki kulichangiwa pakubwa na kulegeza vikwazo vya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya COVID-19, hatua ambayo iliruhusu raia wa Uganda kununua zaidi na kuongeza hitaji la vyakula kote nchini. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti hiyo, Ronald Sombwe, afisa wa takwimu wa UBOS, alisema kupanda kwa bei ya vyakula nchini Uganda kulichangiwa zaidi na kuongezeka kwa mahitaji ya vyakula kutoka kwa mifugo kama vile nyama, jambo lililowasukuma wafanyi biashara wengine kuongeza bei ya vyakula. Hata hivyo, bei ya mpunga ilipungua kwa asilimia 9.7, japo ripoti hiyo haikueleza sababu ya kupungua huko, huku gharama ya jumla ya maisha nchini Uganda ikipanda. Sekta ya ujenzi, sekta ya uzalishaji na sekta ya nyumba zinaongoza katika uwekezaji nchini Rwanda. Kulingana na Bodi ya Maendeleo ya Rwanda RDB, sekta hizo tatu zilirekodi ukuaji wa jumla asilimia 72 wakati nchi hiyo ikijitahidi kujikwamua kutokana na makali ya janga la COVID-19. Kwa kipindi cha mwaka mmoja, uwekezaji nchini Rwanda uliongezeka kwa zaidi ya asilimia 50 kutoka dola bilioni 1.3 mwaka 2020 hadi dola bilioni 3.7 mwaka 2021. Ripoti hiyo ya RDB imesema janga la COVID-19 lilipotikisa Rwanda mwaka 2020, wawekezaji wengi waliwekeza fedha zao kwenye miradi ya ujenzi wa nyumba, jambo ambalo limeufanya mji wa Kigali kuwa na majumba mengi ya kibiashara. Sekta ya ujenzi ilikuwa kwa asilimia 31, ikifuatiwa na sekta ya nyumba, hasa ujenzi wa nyumba za makazi kwa asilimia 26, kisha sekta ya uzalishaji ikiwa na asilimia 15. Ukuaji huu ulichangiwa pakubwa na mpango wa serikali kufufua uchumi wa taifa uliohusisha kupunguzwa kwa ushuru ili kuvutia wawekezaji zaidi. Sekta nyingine zilizosajili ukuaji ni pamoja na sekta ya kilimo, sekta ya afya, kawi, miongoni mwa sekta nyingine, huu ukiwa ukuaji mkubwa zaidi wa kiuchumi kuwahi kurekodiwa nchini Rwanda. Na hatimaye chama cha wachapishaji nchini Kenya kimesema bei ya vitabu itapanda kufuatia kuongezeka kwa gharama ya uagizaji karatasi kutoka Ulaya, China, India na Australia. Kupitia kwa mwenyekiti wake Lawrence Njagi, chama hicho kimesema njia pekee ya kuendelea na biashara ya uchapishaji ni kupitia kuongeza bei ya vitabu ili kulipia gharama ya uagizaji wa karatasi. Gharama ya kuchapisha vitabu ilibadilika mwezi Februari mwaka huu baada ya mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini Kenya KRA kuanza kutekeleza ushuru wa asilimia 25 kwa uagizaji wa karatasi ikilinganishwa na hapo awali ambapo waagizaji walilipia ushuru wa asilimia 10. Mwisho wa taarifa za uchumi na biashara. Mimi ni Kelvin Ogome.
Mpenzi msikilizaji, kuanzia Jumatatu tarehe 31 Mei, idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa itaanza kukuletea kipindi kipya kabisa cha simulizi za riwaya ambacho ni msururu wa masimulizi ya hadithi zenye kuelimisha, kuburudisha na kuongoa. Simulizi za riwaya na Shisia Wasilwa kitapeperushwa kila siku saa 2:15 hadi saa 3 usiku. Usikose.
Hivi karibuni mabalozi wa nchi za Umoja wa Ulaya nchini Tanzania walikutana na wanahabari kwenye makazi ya balozi wa Ufaransa nchini humo na kutoa wito kwa nchi za Afrika kuunga mkono msimamo wa Umoja wa Ulaya kwenye mgogoro kati ya Russia na Ukraine. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Balozi Liberata Mulamula alizungumzia uamuzi wa Tanzania kupiga kura ya kutopendelea upande wowote, akisema uamuzi huo unaendana na sera ya Tanzania ya kutofungamana na upande wowote.
Upendo anatuchambulia zaidi.
Wakati dunia ikiendelea kupaza sauti kutaka mgogoro kati ya Russia na Ukraine utatuliwe, wachambuzi pia wameanza kufuatilia mambo ya kisiasa yaliyotokea kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ambapo nchi mbalimbali zilipiga kura kuhusu azimio la kuilani Russia kwa hatua iliyoichukua dhidi ya Ukraine. Matokeo ya upigaji kura kwenye baraza hilo yalitarajiwa na wengi, kwani nchi zote za Magharibi zilikuwa na sauti moja ya kuilani Russia na kupiga kura kuunga mkono azimio hilo. Lakini haikutarajiwa kuwepo kwa mgawanyiko mkubwa kwa nchi za Afrika. Kati ya nchi 54 za Afrika, nchi 28 ziliunga mkono azimio hilo. Nchi 17 hazikuwa na maoni yoyote. Nchi 8 hazikupiga kura kabisa, na nchi moja ilipinga azimio hilo. Baadhi ya wachambuzi wa nchi za Magharibi wamezikosoa nchi za Afrika ambazo hazikuunga mkono azimio hilo kwa madai kwamba zinafumbia macho kitendo cha Russia na kwamba kufanya hivyo kunaonyesha kutojali tabu zinazowakabili watu wa Ukraine. Lakini ukosoaji huo pia unatokana na imani kwamba nchi za Afrika zinatakiwa kufuata mtazamo wa nchi za Magharibi kuhusu mgogoro wa Ukraine au kwenye mambo ya kimataifa kwa ujumla. Upigaji kura wa nchi za Afrika kuhusu azimio hilo umeonyesha kuwa Afrika ni bara linalothamini kujiamuliwa mambo yake na kwamba kila nchi imepiga kura kwa mujibu wa mazingira yake, maslahi yake na historia yake. Pamoja na kuwa karibu nchi zote za Afrika zimeonyesha kuwa hazifurahii kuona taabu na vifo vya watu vinavyotokea Ukraine, na nyingine zimekosoa vikali matumizi ya mabavu kwenye kutatua mgogoro kati ya Ukraine na Russia. Lakini pia zimeonyesha kuwa kila nchi ina mtazamo na msimamo wake kuhusu suala hilo. Ikilinganishwa na nchi za Magharibi, uhusiano kati ya nchi za Afrika na Russia ni mdogo. Lakini pia nchi za Afrika hazijasahau mchango mkubwa iliyotoa Russia katika harakati za ukombozi wa nchi za Afrika. Historia hiyo imeonekana kwenye msimamo wa nchi zilizoitwa nchi za mstari wa mbele kwenye ukombozi wa eneo la kusini mwa Afrika, ambazo zote hazikuunga mkono au kupinga azimio hilo. Lakini pia nchi nyingine za Afrika zilipiga kura kuunga mkono azimio hilo, na mjumbe wa Kenya kwenye Umoja wa Mataifa Bwana Martin Kimani alieleza sababu za kuunga mkono azimio hilo kutokana na sababu za kihistoria. Alikumbusha kuwa nchi za Magharibi zilifanya uhalifu mwingi kwa kuvamia na kuzigawa nchi za Afrika na kuweka mipaka ambayo haiendani na hali halisi na historia ya nchi za Afrika. Katika historia ya upigaji kura kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, mara kadhaa China imekuwa haipigi kura ya kuunga mkono au kupinga. Safari hii China pia imefanya hivyo kama zilivyofanya nchi 17 za Afrika. Lakini nchi kutopinga au kuunga mkono azimio hilo hakumaanishi kuwa hazijali hali ya watu wanaokabiliwa na mgogoro huo, lakini ni kutokana na utatanishi wa kisiasa, kihistoria na kibinadamu kwenye suala linalopigiwa kura. Lakini kupiga kura hakutakuwa kuwe suala la mkumbo au suala la kulazimishwa bila kuzingatia maslahi ya nchi inayopiga. China kwa mfano, licha ya kutounga mkono upande wowote, imetangaza kutoa msaada wa kibinadamu wa dola za Kimarekani milioni 1.57 kwa Ukraine ili kuwasaidia watu wanaokabiliwa na taabu. Afrika Kusini nayo, licha ya kuwa na msimamo kama China, imesema imeomba kufanya juhudi kuwasiliana na Russia na kuishawishi ifanye mazungumzo na Russia ili kupata ufumbuzi wa amani wa mgogoro wa Ukraine.
Haya msikilizaji, hapa studio niko na Pili Mwinyi na sasa tunaangazia maoni ya wasomaji wetu kutoka kwenye ukurasa wa Facebook ambapo tuliweka mada ama swali na wasomaji wetu kuchangia mada husika. Pili, tarehe 7 April, yani leo, ni siku ya kimataifa ya kumbukumbu ya mauaji ya kimbari ya kule nchini Rwanda.
Mauaji haya yalitokea mwaka 1994 dhidi ya Watusi na yalisababisha vifo vya zaidi ya Watusi 600,000 huku wengine wengi wakikimbia makazi yao. Na kama unavyofahamu hivi sasa kuna vita inaendelea kati ya Russia na Ukraine.
Na Ukraine.
Na tayari imesababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu nchini Ukraine, idadi kubwa ya wakimbizi katika bara la Ulaya na watu wengi raia wa kawaida pia wameuawa.
Na kibaya zaidi maskini watoto. Inasikitisha.
Alafu ukiona watoto wanaozaliwa afu sehemu wanazozaliwa, kusema kweli, kwa ufupi mimi nasema vita ya aina yoyote.
Tunaambiwa vita havina macho.
Lakini ngoja sasa tuliweza wasomaji wetu wana maoni gani juu ya kuendelea kwa vita na machafuko katika maeneo mbalimbali duniani? Philbert Jonathan Kienshambi wa Nshamba, Muleba, Kagera, Tanzania anasema vita siku zote ni kizungumkuti, maana raia wasio na hatia wanazidi kuangamizwa. La msingi penye tatizo ni kuomba usuluhishi ili kutafuta ufumbuzi. Sasa pili, tatizo linakuja hapa, badala ya watu kukaa na kuongea na kutafuta ufumbuzi, wanaamua kutumia nini?
Ehe. Silaha.
Silaha. Sijali Shomari wa Ilala, Dar es Salaam anasema machafuko mabaya, maisha yanakuwa magumu, watu wanakufa kama wanyama. Jamani, dunia iungane kupiga marufuku vita. Ramadhani Abdalla Savonge wa Nakuru, Kenya anasema moto huwaka baada ya mshale wa kiberiti kugusa garasa. Magharibi itulie kwao na amani itadumu kote duniani. Kwa hiyo huyu ameona magharibi ndio inasababisha vurugu zote duniani.
Zote.
Edward Ndemo Matureti kutoka Mogonchoro, Kisii, hapa unabii unaonekana wazi kuwa vita, magonjwa na njaa ndivyo vitamaliza dunia. Boston Wanakuru, nahisi ni ubabe wa kupimana nguvu kati ya mataifa yaliyostawi unaonekana sana kwenye mgogoro huu. Huyu anazungumzia zaidi ya Russia na Ukraine. Mbona kwa mara nyingi hawapati suluhu, wanaamua kutumia silaha? Uncle J Masai, mambo mengine ni neno ama maandiko matakatifu yanatimia kabisa. Na Timothy Jomeka wa Bariadi, niliamini kuwa wazungu ni watu walioelimika sana kwa mambo ya kivita, wametuachia sisi wa Afrika. Kumbe na wao wanapigana tena kwa kitu kidogo tu. Jamani, acheni kuuana. Pili, mimi huyu kidogo napingana naye kwamba wazungu ni watu walioelimika sana mambo ya vita.
Eti ndio walioelimika, kwa hiyo wao hawapigani, kwa hiyo kupigana ni watu wa Afrika tu au?
Hiyo si kweli, hiyo si kweli, hiyo Timothy, mimi sikubaliani na hisi, na Pili pia hakubaliani, kwa sababu vita ni vita, iwe ni Afrika, iwe ni Ulaya, iwe ni Magharibi, lakini vita ni vita, na wanaoathirika zaidi ni wanawake na watoto.
Ni kweli, unajua kama nilivyosema awali kwamba vita havina macho, lakini kwanza hebu tukiangalia kwenye yale mauaji ya kimbari, kweli ameacha donda kubwa sana, kwa sababu mpaka hii leo unajua ndo mpaka wameweka siku ya kumbukumbu, kwa sababu watu wengi sana waliteketea, wengi sana walikufa na walizikwa kwa njia ambazo kusema kweli hazistahili kama binadamu, unaona.
Hazistahili.
Kwa hiyo tunasema kwamba pale anapotokea mauaji makubwa kama hayo, kweli zinatakiwa hizi jamii za kimataifa, Umoja wa Mataifa, kweli wanatakiwa waingilie kati ili kuhakikisha kwamba hii mizozo inamalizika mara moja. Yaani kwa sababu kile ikiendelea, siku zikiendelea, basi na athari zake zinakuwa kubwa zaidi. Na sasa hivi kama ulivyosema kwamba kule Ukraine na Russia ndio mambo yanaendelea, vita vinaendelea, maana sio vinavuvukuta, vinatokota, maana viko jikoni sasa vinaendelea kupigwa na moto, unaona, vinaendelea. Na athari yake kusema kweli sio kwa watu wa Ukraine peke yake. Sasa hivi katika nchi za Afrika kila nchi imekuwa inalalamika. Hebu angalia mafuta
Dunia nzima, Pili, ni dunia nzima. Unajua kuna kitu kimoja, mafuta yakipanda bei, kila kitu kinapanda bei, kwa sababu kila kitu kinahitaji mafuta.
Mafuta
Na Russia na Ukraine ndizo nchi ambazo zinatoa mafuta kwa wingi.
kwa wingi
Sasa kama tayari zimeingia kwenye machafuko, ina maana ule mnyororo wa ugavi tayari umeshavurugika na vikwazo vimewekwa dhidi ya Russia na nchi nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo wanashindwa na wao kusafirisha mafuta yao. Kwa hiyo athari ya vita,
Achilia mbali ya kushindwa kusafirisha, lakini na upande wa Russia nao wanaanza kutishia. Anasema kama huko pamoja nami, maana yake na wewe ndio lako linakuwa halipo tena, ni adui Unaona?
wewe ni adui. Kwa hiyo na kama wewe ni adui, basi na wewe unakumbana na yale yale.
Kwa hiyo wanaziweka nchi katika mtihani mkubwa, maana yake kuchagua sasa.
Kwamba mimi niwe upande wa nani, niwe upande wa nani, kitu ambacho sio kizuri sana. Lakini mbali na mafuta tunaona kwamba mpaka nini sasa hivi nafaka, ngano, kwa sababu na wenyewe pia ni wazalishaji. Vile vitu ambavyo vinazalishwa kule sasa hivi vimekuwa ni pigo kubwa sana kwa nchi za Afrika.
Yaani ukitaka kugusa unatakiwa kweli ujiandae kikamilifu ndio uweze kugusa. Kwa hiyo vita, tukiachia hii ya Rwanda ambapo Watusi wengi waliuawa, tuseme vita kwa ujumla wake, ukiangalia pili katika nchi zote ambazo zimekumbwa na vita, kusema kweli madhara yake ni makubwa na hayaishi pale vita inapomalizika, yanaendelea kuwepo.
Makubwa. Kwa sababu kuja kuijenga tena nchi inachukua muda.